Endelea pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza, na hii sasa ni sehemu ya pili. Wakati wanazidi kusonga mbele, kuna ugeni ulikuja mzee.
正经的来了。
Inabidi utokunao, inakuwaje hii mzee? Kaongeza mangwesela. Waoni wanataka funguo. Wakati chuma inazidi kutembea namna hiyo. Chapa chuma wapambe. Sasa kwa umefika msaada. Msaada wa anga namna hiyo, kuhakikisha kwamba anaweza kuwasaidia wajuba kama wajuba. Sasa ikashushwa ngazi, inabidi mtoto wa kike kuweza kupanda juu. Haya, imeisha hiyo mzee. Sasa makao makuu, mitambo inawashwa namna hiyo, sambamba na bwana mdogo anaweza kumuita Kizengi. Bonge bonge huyo wanamuita Kizengi. Sasa binti pigiwa saluti namna hiyo, Luli.
刘少林在一线。
Sasa kinachofuata ni kuweza kutoa taarifa makao makuu. Wataalamu wanasubiria kupata majibu ya kwamba je, mission imefanikiwa, funguo imepatikana? Maana kinachotakiwa ni funguo.
老艾，老艾，听见了吗？
Hey, 1 2 1 2.
喂，这里啊，
Hey, we toa kitambi hapa. Basi ilibidi aweze kupokea deputy director ambaye anaitwa Leng Jiangi. Vipi, mission imefanikiwa? Binti anasema ndio, mission complete success.
我现在就把下一个任务的内容，
Sasa inabidi muweze kufanya haraka sana kwa ajili ya kwenda kumkomboa Shangguang.
秦秦，马上发报
Kuna mtu ambaye anaitwa Meja, ni meja wa kikosi chao, anaitwa Meja Shangguang.
到办公室。
Huyo jamaa anatoka kukombolewa.
嗨，你跟秦朗不
Ina maana mimi siwezi kuongea na mtu.
真把自己当局。
Yaani mimi nilikuwa naongea kabisa afu nimenyang'anywa.
会跟冷剑计较这些，
Akaambiwa na maneno mengi sana kwenye kanga, wetulia.
而且这个任务是冷剑，这个时候不好。
Yaani ubonge anaga pointi za msingi, anakuwaga na maneno mengi sana. Sasa ikabidi binti asogezewe ramani kwamba hiyo kambi iko wapi ambapo anataka kwenda kumkomboa Meja Shangguang.
而这次营救空军少校的任务，本该属于他们内务调查
Hakikisha kwamba maelekezo yote utakayokuwa unatupa yawe sahihi, maana ukikosea hapo utatuua.
部。这人的名字怎么那么奇怪？
Nadhani kwamba tumeelewana eh?
是谁？上
Umesema?
弯
Nimesahau nilisemaje, ambia mpuuzi wewe.
雨破天际。
Wale wako uje utulie huko ndani.
你说什么？
Hakikisha kwamba mwongozo unatupa vizuri.
这个名字特别的霸气，
Anasema hakuna shida yake ya nani kwanza nasikia mpuuzi wewe, nani amekwambia habari za njaa hapa?
咋这么侮辱人呢？哈！
Lakini chakula kwanza, kwani nyinyi mmekula? Unaona mpuuzi akamkatia simu.
秦朗在线上吗？
二线。
Haya, sasa inabidi kuelekea katika kambi ambapo ameweza kutekwa Meja Shangwangi kuhakikisha kwamba anasaidiwa.
很好，我正带他们绕。
Vipi kuhusu hali yako ambayo umenitoroka umeniachia majanga huku? Wajuba kama wajuba wananiandama utasema nimeiba sijui nini cha kwao.
关心我，我好开心呐！
Kwa hiyo ananipotezea muda wewe. Jamaa chuma zinalia hapo masikioni. Jamaa wameshindwa kuchomoka hapo manyu hapo.
多久到达目标位置？
10分钟。
Haya. Sio ishu ndogo sana hiyo kuweza kumaliza chapu.
今天的任务没有回头路。
Bini anasema kwamba wote tuweze kuelewana. Hii ni rescue mission kwa ajili ya kuweza kumkomboa Meja Shangguang.
全
Yes sir. Sasa wakashuka namna hiyo wakiwa pamoja na parachute ili kuhakikisha kwamba kiongozi anakombolewa. Ni mnyama huyo Shangguang, ni danger. Anapiga mkono afisa amekomaa kaa chuma. Sasa wanakwenda kumkomboa Shangguang, mnyama mwamba wa kaskazini. Ye baba. Shangguang anatokea Arusha kule Chuga. Wakadili kwanza na walinzi namna hiyo. Moto. Ye baba.
找到没有？没有。下去。
Wanazama ndani mzee. Alipohifadhiwa Meja Shangguang ni kwamba kuna ulinzi mkali. Unaweza kuangamiza walinzi wote, lakini hapo kwenye keji kuifungua ni mtiti. Kaning'inizwa namna hiyo mnyama Shangguang. Mnyabi kama mnyabi mwenyewe. Ndio huyo hapo sasa wanamuita Shangguang.
上官雨破，巴黎和会你还记得吗？
Shangguang, tumetumwa kwa ajili ya kuweza kukomboa.
身份，
Mtaalamu anasema hakuna shida. Binti anaofungua, nimekwambia hapo huwezi fungua hivi hivi bila ufunguo. Ni mtiti mzee. Ndio maana ulienda kuiba funguo kwanza pale, nikwambia nitakwambia kazi yake ndio hiyo hapo. Nadhani umeona. Sasa mnyama akashuka mzee, jemedari la vita Meja Shangguang, mnyama mlika Babli Dero ni kwere. Hilo hapo.
看来你吃了不少的苦。
Sasa ni kuweza kuchomoka mzee.
欢迎上官少校回来。
So kazi rahisi kuweza kutoka hapa, ikalia kwanza alamu mzee. Ulinzi unaongezeka na taarifa zimeshatoka, maanake ni kwamba hata kuweza kuchomoka bado itakuwa ni mziki mzito. Shangwang anakuja kwa hapo nyuma. Huu mwanga uliweza kumkumbusha wakati anaingizwa hapa ndani. Aliingizwa kwa kipigo kikali, na hapo ndo mwisho wake kuweza kuona mwanga wa nje. Hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho kuweza kuona mwanga. Nyuma akiwa amesimama kamanda wa kike wa majeshi ya Wajapani. Meja Shangwang alipigwa sana. Huyu mtu alikuwa amevalia gloves zenye nembo ya scorpion, yani nge. Hicho ndicho ambacho anaweza kikumbuka, lakini pia mabegani mwake alikuwa na nyota, na kwamba ni mtu mwenye nafasi kubwa tu. Sasa vikosi ni vizito, vinamwagika kama kumbikumbi mzee. Sio kuona kumbikumbi wewe. Sasa ndivyo jinsi wanajeshi wanavyomwagika namna hiyo. Sasa ni kuweza kuchomoka. Je, watafanikiwa kutoroka?